Katika lugha kuna vitu viwili, kuna ghadhiba ala na kuna ghadhiba an. Shikeni hapo. Neno ghadhiba ala ni kule kuchukiwa na kukasirikiwa kwa kulaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ghadhiba an ni kuchukiwa kwa njia ya mapenzi tu. Kwa mfano, jamaa yako, rafiki yako, ulimwahidi utakwenda kumtembelea nyumbani kwake, kaandaa majuisi, masoda na hivi na hivi, machapati, halafu kwenda, asione hasara yale aliyopoteza zile fedha na kila kitu, lakini akasononeka kwa nini hukwenda, yaani kwa sababu anakupenda, ana mahaba na wewe. Hii ni ghadhiba. Ndio maana akasema ghairil maghdubi alaihim, sawa, sio wale ambao uliwakasirikia, uliwachukia na kuwalani, wala dhalin, wala wale ambao wale. Leo tunaingia katika aya ya 5 inayosema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ni wewe tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye tunayekuabudu, lakini ni wewe tu ndiye ambaye tunaye. Katika aya hii kuna mambo ya kiilmu kidogo. Utaona kawaida ya sentensi yoyote ya Kiarabu inapokuja huwa inaanza na fi'lu kwa maana ya kitendo, halafu inafuatiwa na fa'ilun kwa maana ya mtendaji, halafu mafuulun bihi kinafuatiwa kitendo. Naeleweka vizuri eh? Aya hii inasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wataalamu wa ilmu albalagha wanakwambia hapa kuna kitu kinachoitwa at-taqdimu ma haqquhu at-ta'khiru. Hapa katika aya hii iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kuna kitu kinachoitwa at-taqdimu ma haqqu ta'khir. Kuna kitu ambacho kimetangulizwa ambacho kitu hicho kilikuwa kina haki ya kuchelewa. Utaona hapa kilichotangulia ni mafuulun bihi. Kilichotangulia hapa ni mafuulun bihi, halafu fi'lu na fa'ilu wamecheleweshwa. Eleka vizuri, eleka vizuri. Abubakar, upo? Kwa mujibu wa lugha itakiwa iwe na'budu iyyaka wa nasta'inu iyyaka. Narudia tena, kwa mujibu wa lugha itakiwa na'budu iyyaka wa nasta'inu iyyaka, lakini kwa sababu maneno haya yana mnasaba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikikaa sentensi kama inavyotakiwa, pana hatari kubwa sana.
Ndio maana ikaja ataqdimu ma haquhu ta'khir. Kuna kitu kimetangulia, halafu kuna jambo pia limecheleweshwa, lakini kule kutangulizwa mafuulun bihi halafu na kucheleweshwa fi'lu na fa'ilu, kuna sababu ya msingi sana kisheria na kiilmu. Tutatoa mfano kidogo. Laiti ingekuja naabudu iyaka, tunakuabudu wewe, wanastainu iyaka, na tunakuomba msaada wewe, palikuwa na nafasi ya kitu kingine pia kuingia hapo. Mmepaona mjapaona? Mmepaona Waislamu mjapaona? Baadhi hatujapaona wala hatujaelewa. Iko hivi, laiti sentensi ingekuja kwa mujibu wa lugha kama ilivyo, ya kutangulia fi'lu na fa'ilu na maf'ulun bihi kafuatia, ingekuja naabudu iyaka wa nasta'inu iyaka, hapa palikuwa na hatari kubwa sana. Maana unaweza kusema tunakuabudu wewe, lakini pia na mizimu ya kwetu na mashetani na majini na hivi na hivi. Kweli si kweli? Yanaingia hapo eh? Lakini ilipokuja ataqdimu ma haqu ta'khiri, imenyima nafasi ya kuingia chochote baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikaja iyyaka na'budu, ni wewe tu ndiye ambaye tunayekuabudu. Kuna kingine baada yake hapo kinaingia hapo? Wa iyyaka nasta'inu, na ni wewe tu Mwenyezi Mungu ndiye ambaye tunayekuomba msaada. Utaongeza kitu kingine hapo? Ndio kazi ya hiyo ataqdimu ma haqqu ta'khir. Naeleka vizuri? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ni wewe tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye tunayekuabudu, lakini pia ni wewe tu ambaye tunayekuomba msaada. Tunachojifunza nukta katika aya hii ni kwamba ibada yoyote ambayo tunayoifanya, ili ibada hiyo ikamilike, lazima ndani ya ibada hiyo pawepo na ikhlas. Nukta tunayopata katika aya hii, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwamba ni wewe tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye tunayekuabudu, hatumwabudu yeyote zaidi yako wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa iyyaka nasta'inu, lakini pia ni wewe tu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye tunakuomba msaada. Katika nukta hii twajifunza kwamba ibada yoyote Muislamu anapoifanya ni lazima ibada hii iwe na ikhlasi ndani yake. Ikhlasi kwa maana amtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Eleka vizuri eh? Kwa maana ya kwamba Muislamu akafanya ibada, ibada yake ndani yake kukawa hakuna ikhlas, hakuna kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ibada hiyo ni batil. Ili ibada iwe sawasawa, lazima ibada hii iwe ndanimo na ikhlasi, kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuko sawa hapo eh? Aya ya 5, Inasema ya sita, inasema ihdina sirata almustaqim, ihdina sirata almustaqima. Tafsiri iliyozoeleka, tuongoze katika njia iliyonyooka, si ndivyo hivyo? Tafsiri iliyozoeleka, tuongoze katika njia iliyonyooka. Naomba tuulizane swali. Sisi tumo msikitini na alhamdulillah tumeswali swala la asr nyuma ya imamu wetu, mzee wetu, tumemtaja Mungu humu msikitini, tumefanya nyiradi na adhkari mbalimbali. Kweli si kweli? Waislamu, kweli si kweli? Lakini bado tunamwambia Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia iliyonyooka, hali ya kuwa tuko msikitini hivyo na ni katika ibada ya swala. Aliyebaa wakati huu anasema nini? Yule ambaye saizi yupo gesti na mwanamke, tena mke wa mtu, anafanya ya haramu, yeye atamwambia nini Mungu? Kama sisi tuko msikitini lakini tunaamini hatujaongozwa kwa kuwepo msikitini, sio? Unanielewa? Yaani sisi tumo msikitini lakini tunajiona hatujaongozwa kwa kuwepo msikitini, tunatarajia ili tuongozwe tuwe wapi? Sharifu pagumu eh? Tafsiri sahihi, ihdina sirata almustaqima, ee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tudumishe katika njia iliyonyooka. Sawa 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 sawa. Tuko msikitini, hii ndiyo njia sahihi. Allah asema aqimu salata wa atu zaka, simamisheni swala, swalini kwa wakati, lakini pia mtoe zaka. Tayari tuko msikitini na tunaswali, ni sahihi kwamba tumeongoka, kweli si kweli? Kwa hiyo imekuja hii sigha ni sighatul amri bimaana dawamu. Imekuja sighatul amri, yani tamko la amri, lakini si kwa maana ya amri, bali imekuja kwa maana ya addawamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba utudumishe katika njia iliyonyooka. Sema amin. Na kauli hii si amri, kauli hii si amri, lakini ni tamko la amri likiwa lina maana ya dua. Sawa eh? Ukisoma balagha ukaelewa vizuri utagundua mambo makubwa sana. Anasema kanuni ya kibalagha, waqad yakhruju al-amru an ma'nahu al-asli al-mawdu'u lahu. Sawa eh? Waqad yakhruju al-amru an ma'nahu al-asli al-mawdu'u lahu bisiyaqi al-kalami wa qara'inu al-ahwali. Linaweza likaja tamko la amri, ukiliangalia kana kwamba lina amri ndani yake, lakini halina maana ya amri, kutokana na siyaqul kalami wa qara'inul ahwali.
Ule mtiririko wa maneno na kuzingatia hali halisi kwamba hii tamko la amri anayeamrishwa nani? Yako vizuri? So kanuni ya amri asema al-amru talabu al-fi'li anil isti'la'i. Amri inapokuja huwa inataka kitendo kifanyike katika njia ya utawala. Yako vizuri? Mdogo akimwambia mkubwa, naomba kitabu hicho, tafsiri yake hamwamrishi, bali anamuomba ampe kitabu. Tupote. Ukisema rabbana atina fi dunya hasana, ukifasiri e Mwenyezi Mungu tupe mema ya duniani, tafsiri yake umemwamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hili ni tamko la amri, lakini halina maana ya amri, lina maana ya addu'a. Sawa, kuomba. Kwa ili ionekane kama umemuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ihdina siratal mustaqim, e Mwenyezi Mungu tudumishe, tunakuomba utudumishe katika njia iliyonyooka. Na ukasema rabbana atina fid dunya hasana, tafsiri yake sahihi itakuwa Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe mema ya duniani na tunakuomba utupe mema ya akhira. Tubote. Kwa hiyo neno ihdina siratal mustaqim, ewe Mwenyezi Mungu tunakuomba utudumishe katika njia iliyonyooka. Midhali tuko msikitini tunaswali, tunakuabudu wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba ya Rabbi tudumishe msikitini, maisha yetu, akili yetu isiachane na msikiti, ukaturudisha kule ambako tulikokuwa zamani. Sawa, wengine walikuwa walevi, wengine wazinifu, wengine matapeli, wengine majambazi. Sawa? Kwa ihdina siratal mustaqim, ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba utudumishe katika njia hii iliyonyooka. Nitakuwa naeleka vizuri eh? Kwa sababu dua unasema wataalamu, wa huwa in kana min al-adna ila al-a'la, ni ile tamko ambalo limetoka chini halafu na kwenda juu, basi hiyo ni dua. Mtoto akimwomba baba yake kitu, basi anakuwa ameomba, haamrishi. Ila tamko likitoka juu kwenda chini inakuwa ni amri. Sawa? Kwa sababu al-amru talabul fi'li anil isti'la'i. Amri maana yake ni tamko likitoka linataka kitendo kifanyike, lakini kitendo hiki kifanyike na aliye wa chini, alafu tamko limetoka aliye juu. Hii ni amri. Eleka vizuri. Allah aliposema aqimu salata wa atu zaka, simamisheni swala na mtoe zaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anatuamrisha tuswali na tutoe zaka. Kwa swala kwetu sisi ni amru lazim, ni amri ya lazima, sawa, si khiari. Kuswali Muislamu ni amri ya lazima na sio amri ya khiari, kama aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Aliposema kutiba alaykum siyam, nilizungumza ile Ramadhani mosi katika tamko hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutiba alaykum siyam, hapa kuna amri kwamba mmelazimishwa ninyi kufunga. Kutiba alaykum siyamu, mmelazimishwa kufunga. Neno hili limetengeneza vitu vinne vikuu. La kwanza ni hukumu, kwa sababu hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana ya kwamba yule ambaye hatofunga Ramadhani na wasaa wa kufunga nao na siha anayo, basi ataingia kwenye madhambi. Eleka vizuri. Lakini pia baada ya hukumu inapatikana alhakimu katika aya hii, walhakimu huwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye atakayetoa hukumu kwa yule ambaye hakufunga makusudi, hali ya kuwa uwezo na siha ya kufunga anayo. Tuko vizuri eh? Lakini kasema tena kuna jambo lingine linapatikana ambalo linaitwa mahkumun alaihi. Mahkumun alaihi ni yule aliyelazimishwa kufunga, ambao ni Waislamu wote duniani. Sisi ni mahkumun alaihi, ambao tumeamriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufunge na tuswali. Kwa mtu asipofunga na mtu asiposwali, basi lazima atahukumiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwisho nikasema katika hukumu hiyo ama tamko hilo kinapatikana kitu kinachoitwa mahkumun fihi. Mahkumun fihi ni kile ambacho kilicholazimishwa. Tumelazimishwa kuswali, tumelazimishwa kufunga. Swala na funga ni mahkumun fihi kwa mujibu wa sheria. Sio, tunaelewana vizuri? Ihdina sirata almustaqim. Ya Mwenyezi Mungu tunakuomba utudumishe katika njia iliyonyooka. Tunachojifunza katika aya hii, ihdina sirata almustaqima, ibada yoyote mwanadamu ama Muislamu anayoifanya hawezi kuipatia manufaa kama hakudumu nayo ibada hiyo. Basharifu tupote. Ihdina siratal mustaqim. Ewe Mwenyezi Mungu tunakuomba utudumishe katika njia ambayo iliyonyooka. Nukta ambayo tunaondoka nayo katika aya hii, ama nukta ambayo tunajifundisha katika aya hii, mtu atakapofanya ibada yoyote hawezi kuwa na manufaa nayo kama hakudumu na ibada hiyo. Naeleka vizuri? Nitoa mfano. Asije mtu mathalan hali yake ni mbaya kimaisha, hali yake ni mbaya kimaisha. Sasa anataraji amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu ampe maisha mazuri. Akachukua wasila Shafi akaanza kusoma ile wasila kwa siku hii moja, akataraji kesho Mungu atampa fedha. Haiwezekani.
Lazima udumu na dua hiyo. Yaani hiyo dua ifanye kama ndio uradi wako wa kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mashtaka yako kuyapeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili Mungu akufanyie sahali katika maisha yako. Vinginevyo utaingia katika kufuru. Utaona watu wanasoma Wasilatu Shafi na wanafanikiwa, alafu wewe umesoma siku moja hufanikiwi, kumbe wenzako wanadumu na dua hiyo. Ihdina siratal mustaqim. Ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba ya Rab, tudumishe katika njia iliyonyooka. Jambo lolote utakalolifanya kama hukudumu nalo, jambo hili halitakuwa na manufaa na wewe. Eleka vizuri. Leo mwanafunzi anakwenda kwa shekhe kusoma, baada ya kumaliza vitabu vitatu anataka naye pia awe shekhe na aanze kuvaa vilemba vikubwa vikubwa na majoho na hivi, kwamba yeye shekhe tayari. Ni jambo haliwezekani. Kwani wale mnawaona kwamba leo wanaitwa mashekhe wamesoma kwa muda mrefu na wamedumu kwa mashekhe zao, wanachukua ilmu ya kutosha, sawa, wakapata pia baraka za mashekhe zao, wakawapa ushekhe. Popote wasema leka vizuri, ili uwe na ilmu, dumu kwa shekhe, usome ilmu, upate ilmu ya wasaa, ufunguliwe maalumati, uyaelewe. Mwisho wa siku na wewe utaitwa shekhe. Ihdina siratal mustaqim. Ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba utudumishe katika njia iliyonyooka. Njia iliyonyooka ni wewe kuswali, ni wewe kufunga, ni wewe kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia kufanya. Basi ukiyafanya utakuwa umeingia katika njia iliyonyooka. Kwa hiyo muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubakishe hapo hapo, usitoke, akudumishe katika hiyo njia sahihi ili upate radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maalim Uthman, tupote. Usije kwenda kwa shekhe na kitabu chako Bulughul Marami ukamaliza chote mwanzo mpaka mwisho, ukasema tayari mimi shekhe. Kwa sababu nini? Nimesoma Bulughul Marami. Bulughul Marami na sharhi zake. Bulughul Marami na sharhi inaitwa Subul Salam. Hujafundishwa lugha ya kuweza kusoma Subul Salam mwenyewe bila kusomeshwa, unataka uwe shekhe. Bulughul Marami si kitabu kidogo, kina sharhi nyingine inaitwa Dhul Jalali wal Ikram. Hujawa na lugha ya kufasiri Dhul Jalali wal Ikram, na wewe unataka uwe shekhe ukaembeza watu useme watu kusikilize. Lazima ukae kwa mashekhe zako, utulie, udumu hapo, upewe ilmu ya kutosha ya kuweza kujisimamia mwenyewe. Ihdina siratal mustaqim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba utudumishe katika njia iliyonyooka. Tuko sawa hapo?
Katika aya hii kuna mambo mengi ya kujifundisha, mengi mengi. Moja katika hayo ni kuwa na msimamo. Moja katika hayo ni kuwa na msimamo. Kama hutakuwa na msimamo wa kutaka kujua jambo, hutakuwa na msimamo wa kupata ilmu ya uhakika, matokeo yake utafeli. Sawa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika aya ya 16 Suratul Jinni, anasema wa allau istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Wa alla istaqamu ala tariqatin, laiti watu wa allau istaqamu ala tariqatin, laiti watu wangekuwa na msimamo katika njia sahihi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anatangaza anasema la asqainahum ma'an ghadaqa, tungeonyesheza maji kwa wingi kabisa, mvua pia zingekuwa za kutosha, mimea ingemea vizuri, chakula kwa maana riziki kingepatikana. Wa allau istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa, laiti watu wangekuwa na msimamo katika njia sahihi, wakaamua kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vilivyo, na wakadumu katika ibada hiyo ya Mungu, Allah anatangaza la asqainahum ma'an ghadaqa. Habari ya mvua hiyo watu wasingekuwa na shida nayo, Allah angemwaga maji ya kutosha sana. Ndio vizuri eh? Kwa hiyo tunajifundisha pia katika aya hii kuwa na msimamo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala li Muadh, alisema kumwambia Muadh, ya Muadh qul amantu billahi thumma istaqim. Muadh, sema nimemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Muadh kwamba qul amantu billah, sema nimemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thumma istaqim, kisha kuwa na msimamo katika imani hiyo, kisha dumu, kaa hapo hapo kwenye imani hiyo, usitoke. Sawa? Ihdina siratal mustaqim. Mwenyezi Mungu tunakuomba utudumishe katika njia ile iliyonyooka. Siratal ladhina an'amta alayhim, siratal ladhina an'amta alayhim. Ni njia ipi iliyonyooka? Anasema siratal ladhina an'amta alayhim, njia ya wale ambao wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umewaneemesha. Sawa?
Sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao uliowaneemesha. Nukta ambayo tunayoipata katika aya hii ni umuhimu wa kuwa na kigezo. Ni umuhimu wa kuwa na kigezo, kwa maana ya kwamba huwezi kuyafikia mafanikio bila kumpata mtu au kufikisha hapo. Narudia tena, huwezi ukayafikia mafanikio bila kumpata mtu wa kukufikisha katika mafanikio hayo. Lazima ukae ufikirie hawa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliowaneemesha walifanya nini wakamfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka Mungu akawaneemesha. Sawa? Ili na wewe sasa ufanye jitihada ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika matakwa ambayo Mungu anayataka, ili na wewe upate njia hiyo ya wale ambao walioneemeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapo nimeeleweka bado? Waislamu, nimeeleweka bado? Nimeeleweka eh? Tunajifundisha katika nukta aya hii kwamba huwezi kuyafikia mafanikio mpaka upate mtu wa kukufikisha hapo ya mafanikio. Leo tunatamani kwa wacha Mungu. Ucha Mungu ni nini? Ili mtu afikie daraja ya ucha Mungu afanye nini? Sawa? Wewe ni mwanafunzi mfano, shekhe wako unamuona kwamba ana tabia fulani, halafu jamii na msifu, shekhe fulani bwana, mashallah, mcha Mungu alhamdulillah. Basi muige shekhe wako, mfuate shekhe wako ili akufikishe katika mafanikio unayoyahitaji. Ya vizuri, tunamalizia aya mwisho, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ghairil maghdubi alaihim sio njia ya wale ambao Mwenyezi Mungu umewakasirikia na kuwalaani, wala dhalin, wala wale waliopotea. Katika lugha kuna vitu viwili, kuna ghadhiba ala na kuna ghadhiba an. Neno ghadhiba ala ni kule kuchukiwa na kukasirikiwa kwa kulaaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huko ndo kubaya. Lakini ghadhiba an ni kuchukiwa kwa njia ya mapenzi tu. Kwa mfano, jamaa yako, rafiki yako, ulimwahidi utakwenda kumtembelea nyumbani kwake, kaandaa majuisi, masoda na hivi na hivi, machapati, halafu kwenda, asione hasara yale aliyopoteza zile fedha na kila kitu lakini akasononeka kwa nini hukwenda, yaani kwa sababu anakupenda, ana mahaba na wewe. Hii ni ghadhiba an. Kwa akachukia bwana kwa sababu kwenda, hii ni ghadhiba an. Lakini ghadhiba ala ni kuchukiwa na ukasirikiwa kwa laana. Ndio maana akasema ghairil maghdubi alaihim, sawa, sio wale ambao uliwakasirikia uliwachukia na kuwalani, wala dhalin, wala wale ambao waliopotea. Alhamdulillah rabbil alamin. Ndugu zangu, leo tumekamilisha Suratul Fatiha. Tujitahidi sana kukimbia kimbia hivyo, Tumechukua siku tatu kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya mwisho aya 7. Wallahi alhamdu, darasa yetu kwa leo itaishia hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe kila kheri inshallah. Kwa kitendo cha kukaa hapa msikitini tukasikiza darsa, tutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe malipo kwa mazuri inshallah. Lakini pia Mwenyezi Mungu awarahamu wazee wetu. Mwenyezi Mungu tunamuomba awarahamu mashekhe zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba awarahamu wazazi wetu, awalipe pepo Firdaus inshallah kwa baraka zake na utukufu wake.